Kwenye magumu. Maadui zetu hawajui ya kwamba kuna watu ambao unaweza ukaandika tunastawi zaidi kwenye magumu. Kuna watu ambao tunastawi zaidi kwenye magumu. Na andika hapo chini, andika kuna watu ambao hatustawi mambo yanapokuwa mepesi, ila tunastawi mambo yanapokuwa magumu. Kuna watu ambao hatustawi mambo yanapokuwa mepesi, ila tunastawi zaidi mambo yanapokuwa magumu. Kuna watu ambao hatustawi mambo yanapokuwa mepesi, ila tunastawi mambo yanapokuwa magumu. Ni sentensi ambayo kwa haraka haraka unaweza, mtumishi, mbona? Mgeukie jirani mwambie mimi mwenzako. Mwambie kwa sauti, mimi mwenzako sistawi mambo yanapokuwa mepesi. Mwambie ninastawi mambo yanapokuwa magumu. Mwambie kwa sauti kubwa, ninastawi mambo yanapokuwa magumu. Haleluya. Muulize wewe je? Anataka mambo malaini laini. Haleluya. Na kwa sababu tumeishi maisha magumu, tumepambana ya hela yote kwamba uzao wetu wasiishi maisha tuliyoishi. Ndio maana leo wao basi linawafuata mpaka chumbani. Tunaenda sawa eh? Basi linawafuata mpaka wapi? Akilia daddy sausage, namwambia don't worry. Wewe sausage umeiona ukubwani, si ndio? Watoto wetu wanaishi maisha mazuri kwa sababu sisi tulipita nyakati ngumu, tulipita kwenye magumu na tukapambana kustawi katikati ya magumu, tukawatengenezea nyakati zilizo nzuri. Na hizi nyakati nzuri walizonazo, kama Mungu asipowasaidia, zinaweza zikawarudisha kwenye maisha tuliyotoka. Kwa sababu mambo yanapokuwa marahisi, watu wengi huwa tuna relax. Ila mambo yanapokuwa magumu, watu wengi huwa tunapambana. Sema amen. Punga mkono wako namna hii. Mahali fulani nilikuwa nawafundisha watu, nikasema hakuna mtu ambaye amezoea vita na hakuna mjanja wa vita. Tunaenda sawa eh? Mngeniachia midi kidogo kwenye mic, yani midi kwenye mic kuna namna. Bwana Yesu asifiwe. Macho bao. Macho bao. Haleluya. Punga mkono wako namna hii. Okay, nasema hivi, nilikuwa nawafundisha watu mahali nikawaambia hakuna mtu ambaye anapenda vita na hakuna mzoefu wa vita, hayupo. Tunaenda sawa? Na hakuna mtu anayependa kukaa kwenye vita, hayupo. Lakini vita inachangamsha akili. Hata kama vita inakuumiza, ila inachangamsha akili. Na kuna watu ambao mmepata akili kwa sababu ya vita. Tazama jirani, mwambie mtumishi amesema vita inachangamsha akili. Mwambie kwa sauti, vita sio nzuri, ila inachangamsha akili. Na ndio maana kuna mtu akili ulizonazo zinatokana na vita uliyoipitia. Mpaka upate akili ya kuanzisha biashara yako, mpaka mahali ulipokuwapo walipokufanyia vita, akili yako ikafanyaje? Ikaamka. Kwa hiyo kuna watu ambao hatustawi mambo yanapokuwa mepesi, tunastawi mambo yanapokuwa magumu. Na Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa katika mikono ya Farao, Farao akasema hawa watu tukiwaacha, adui zetu wakija watashikamana na adui zetu, wataungana na watapigana na sisi na watatutoa kwenye nchi. Kwa hiyo Farao anasema na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Na wakakubaliana. Lakini Biblia inasema kwa kadiri ya walivyowatesa, oh my God, ndivyo walivyoongezeka. Kwa kadiri ya walivyowachukia na kuwatumikisha kwenye maisha magumu, ndivyo walivyozidi kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo ungekutana na wana wa Israeli wangekwambia ya kwamba vita ilitufanya tuongezeke, ilituchangamsha akili, badala ya kudumaa tukaongezeka kwa jina la Yesu. Na mimi ninakuombea mchana wa leo, kwa kadiri wanavyokupiga vita ukaongezeke kwa jina la Yesu. Kwa kadiri ya mahali pagumu unapopita, Bwana akuongeze kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa. Geukie jirani yako mwambie, mimi ndo yule ambaye sistawi mambo yanapokuwa marahisi, ninastawi mambo yanapokuwa magumu. Haleluya. Unga mkono wako namna hii. Kwa hiyo maadui zako hawajui ya kwamba huyu jamaa katikati ya magumu ndiyo anafanyaje? Anastawi. Wao wanapokupitisha mahali pagumu, wao wanachojua kwamba tunamkomoa, tunamweza, tunamnyoosha. Hawajajua ya kwamba katikati ya mambo magumu ndiyo unastawi. Haleluya. Sasa tujifunze hichi kipengele cha leo kwa kuangalia mambo machache, alafu tuingie kuomba. Sema amen. Jambo la kwanza, andika: Mungu atahakikisha ameweka mtu wa kukuchokoza chokoza ili upate akili. Andika hivyo hivyo. Mungu atahakikisha kwenye maisha yako ameweka mtu wa kukuchokoza chokoza ili upate akili. Kwa tunaposema kwenye maisha yako, manake kazini, kwenye biashara, tunaenda sawa? Kila eneo lazima kuna mtu wa kukuchokoza. Mwingine umekaa naye hapo, hebu mtazame hata alivyokaa. Amekaa kiuchokozi. Mwangalie alivyokaa. Unaona amekaa hivi, si kuchokozi, uchokozi. Jana wakati tunaweka msingi wa somo hili, tulisema ya kwamba kuna watu ambao waliandaliwa kwa ajili ya kumpitisha Yesu kwenye nini? Kwenye mateso. Na unaweza ukawalaumu, lakini na wao wanamtumikia Bwana. Kwa sababu ili Yesu aweze kuokoa ulimwengu ni lazima apate watu watakaompiga, watakaomtesa na watakaomzika, ili siku ya tatu apate kufufuka. Na shetani kama angekuwa na akili, kama alitaka kumkomoa Yesu, yani wangemwacha tu wasimguse, hapo wangekuwa wamemweza. Lakini walipompiga wakamvua nguo, wakamuua pale msalabani na wakamdhihaki, aliweza kuokoa wengine, si ajiokoe na yeye? Aliweza kusaidia wengine, si ajisaidie na yeye? Yesu anasema, Baba, wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Bwana asifiwe. Sema amina kama mnanielewa. Kwa wakati wao wanampiga pale msalabani, wanafurahi kweli, tumemweza huyu jamaa. Alijidai yeye ni mfalme wa Wayahudi, alijidai, wanasema, lakini hawajui ya kwamba hata hao wanaotekeleza hayo waliandaliwa na nani? Na Bwana, kwa ajili ya kutimiza maandiko ya manabii kwamba lazima asulubiwe, lazima azikwe. Jana nilikwambia ni mbegu, lazima izikwe ili iweze kumea na kuzaa matunda.
Mengi. Kwa hiyo kwenye maisha yako Mungu atahakikisha, whether you like or not, whether unaomba kuliko Yohana Mbatizaji, lazima tu kuna mtu wa kukuchokoza atakuwepo. Hata ungelala unaomba, yupo, unless mpaka umepata akili. Mwambie jirani, mpaka umepata akili ndo ataacha. Okay, ngoja nikupeleke kwenye maandiko, maana kuna mtu ameshtuka, mtu wa kunichokoza tena mtumishi, hii imekaeje hii? Andika Samueli wa kwanza, andika Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza, ule mstari wa kwanza tutasoma mpaka wa 20, lakini nitakusomea mistari michache alafu nitakuelezea tusogee mbele. Anasema hivi: palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi, palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufi Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hana watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana waliokuwekwa huko, hata siku ile ilipofika, Elikana, Biblia inasema Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana. Sema, ila mwenzake humchokoza sana. Sema kwa sauti kubwa, ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha. Bwana asifiwe. Umeona watu wanaotuchokoza eh? Umewaona? Okay. Anasema ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mmewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani mwa Bwana. Ndivyo yule alivyomchokoza Hana alivyokuwa anaenda kuomba, ndivyo na mchokozi alivyokuwa anaongeza uchokozi. Huyo ndo Penina. Haleluya. Na Biblia inasema hivi, basi kwa hiyo akalia sana asile chakula. Elikana mmewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake. Mungu atahakikisha una mtu mmoja ambaye ni mchokozi atakaye kulingishia mwenzako. Tangu nimekuja hapa Kazini, nimemwona Bwana, nimejenga, nimenunua na gari, yani nimefungua na biashara. Mimi sio kama wewe. Mwenzako na akili ya maisha na bahati kuliko wewe. Penina mchokozi. Na hata kama utaomba, Penina aondoki mpaka umepata akili. Na ndio maana nikasema vita inachangamsha akili. Wengi tunaogopa vita. Wengi, hakuna mtu yuko tayari kupigwa vita. Lakini nataka nikwambie, pamoja na kwamba vita inaumiza, ila inachangamsha akili. Vita inafanya akili yako ichangamke. Na unisikilize, Penina na Hana wote waliolewa na mwanaume huyu mmoja, lakini Biblia inasema Penina alikuwa hapendwi sana na mume wake, ila Hana ndiye alikuwa anapendwa na nani? Na mume wake. Sasa andika hapo, kuna upendo hautakusaidia. Kuna upendo wa wakupendao hautakusaidia, ila kuna chuki ya wakuchukiao itakusaidia. Kuna upendo wa wakupendao hautakusaidia, lakini kuna chuki ya wakuchukiao itakusaidia. Walio wengi tunatamani kupendwa na kila mtu. Walio wengi anatamani akubalike na kila mtu. Walio wengi anatamani awe the talk of the town. My dear, kuna upendo wa wakupendao haukufikishi popote, lakini kuna chuki ya wakuchukiao. By the way, waliomsaidia Yesu kutimiza kusudi lake kwa haraka haraka, pamoja na kwamba wanafunzi walimsaidia, lakini ili aweze kutimiza kusudi lake lazima waweko wale wanaomtesa. Ndio maana hata Petro aliposema Yesu hatutakubali, akamwambia nenda nyuma we shetani. Kwa nini? Upendo wa wanipendao hautanisaidia, lazima nikinywe kile kikombe. Kwa hiyo hata kama mnanipenda, niacheni kwanza nikakinywe kile kikombe. Na anawaambia kabisa kwamba nitateswa na nitazikwa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Na ndio maana hata wale waliomtesa hakuwachukia kama ambavyo wewe unamchukia Penina. Nasema Penina tamkomesha. Yesu alisema wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Sasa Biblia inasema hivi kwamba hawa wake wa huyu mzee, wa kwanza alikuwa anazaa ambaye ni Penina, na Penina kila mwaka anazaa. Hana hazai. Kwa Penina anaanza, wewe Hana, anamwambia hebu niangalie mimi mwanamke mwenzako, unaniona mimi sio kama wewe, unaniona Hana, unaniona mimi kila mwaka nazaa. Yaani usicheze na watu wenye bahati bwana, sisi tuna bahati, wewe unajaza choo. Hujawahi kukutana na mtu anayekuchokoza ndugu yangu? Nakumbuka kabla sijanunua gari. Okay, basi nimeishia hapo. Kabla sijanunua gari, kuna ndugu yangu mmoja nilikuwa napenda kwenda kuazima gari kwake. Yaani unaliendesha unanyata, hata usigonge shimo, lakini ukilirudisha lazima hata atakupigia kelele. Yaani nyie hamthamini vya watu, yaani hamna uchungu na vya watu. Yaani anaongea huku moyoni nikasema okay, sitaki tena gari lako, napambana nipate la kwangu. Kwa sababu unaendesha unanyata, lakini ukirudisha Ni masimango, anakuchokoza. Nikamwambia sio kesi. Kwani wewe umezaliwa na gari? Ulipotoka tumboni ulitoka na gari? Si umelipata hapa duniani? Kwani kuna mtu amekuja na dora ndugu yangu? Muulize jirani yako, umezaliwa na dora? Muulize, kwani umezaliwa na hicho cheo? Si umekipata hapa duniani? Aliyekupa wewe ndiye atakayenipa. Sema amina. Kwa nikamwambia halo, unaona hii miguu? Kaambia nilisoma nilikuwa natembea kwa miguu. Nitatembea kwa miguu mpaka Bwana anipe la kwangu. Akasema Bwana, nilikuwa nakutania tu, usijali. Unajua Bwana, cha mtu kinauma. Nikamwambia hata kama ulikuwa unatania, sitaki. Nitatembea kwa mguu mpaka nipate la kwangu. Ndio nikapata akili, hata nikipata 10,000 nikaanza kufanya saving. Hata nikipata buku nikaanza kufanya saving. Na mwaka haukuisha, Mungu alifanya njia, nikapata gari ya kwangu. Baadaye nikaenda kumshukuru, nikamwambia ndugu yangu, hatugombani. Mungu alikutumia unipe akili kwamba inawezekana na mimi kupata gari yangu. Kwa nikampa na sadaka na tukamshukuru Bwana. Ndivyo ambavyo na wewe wiki hii utaenda kumshukuru Penina wako. Hebu mpe mkono Penina, mwambie Penina asante. Mwambie asante kwa kunichokoza chokoza. Haleluya. Kwa hiyo Penina alikuwa anamchokoza vibaya Mungu. Pia sema Hana alilia hata asiweze kula. My dear, yani leo nitakuombea atokee mtu akuchokoze, akuseme ili usirelax. Kwa sababu comfort zone haitakusaidia. Na watu wengi tunapenda comfort zone. Yaani kila kitu ule kwa mrija tu yani. Haitakusaidia. Geukie jirani mwambie comfort zone haitakusaidia. Na kama ni mzazi uko hapa una kijana amemaliza degree, bado yuko nyumbani anakunywa chai ya bure, anakula bure, nenda akamfukuze. Akatafute maisha. Sio kazi yake tu kuchat, baby umemkaje. Ana degree, umemsomesha kwa shida ili aje kusaidia familia, lakini ukimwacha kwenye comfort zone hatapata akili ya kuwaso. Angalia kijana aliyechukia, mwambie tukimaliza nione pale nje nimnunulie chai na kahawa. Punga mkono wako namna hii. Kuna watu tuko hapa tumelelewa na wajomba na mashangazi, si ndio? Tumelelewa na mama wadogo, si ndio? Kwani walikudekeza? Walikudekeza? Na ni kweli unawachukia, yani alikuwa na roho mbaya. No, Mungu alimwacha kuchokoze. Uwe na akili ya kuwaso. Ukitoka hapa mpelekee sadaka, mwambie na kushukuru niwe na akili, nisiwe lazy. Mbona kama wiki hii hamna flavor ya mahubiri? Punga mkono wako namna hii. Kwa hiyo Penina alimchokoza Hana akalia, my dear. Okay, andika pointi ya pili. Muda wetu sio rafiki sana. Andika mambo makubwa yanazaliwa katikati ya uchungu. Mambo makubwa yanazaliwa katikati ya maumivu na uchungu. Mambo makubwa. Yeyote aliyefanya jambo kubwa, fuatilia maisha yake. Na ndio maana huwa wanasema every successful person has a painful story. Kila aliyefanikiwa ana historia nyuma ya kuumiza. Na kuna mtu uko hapo unataka ulale maskini, kesho amke tajiri. Sio kwa Mungu tunayemtumikia. Na unajitia moyo, kwa Yesu ni tambalale.
Na step kabisa unapiga he. Kwa Yesu nitambalale. Nitambala wewe. Mwana wa Adamu mwenyewe aliomba, Baba, kikombe hiki kiniepuke, nisipokinywea mapenzi ya, na aliomba mpaka machozi ya damu, lakini Mungu alinyamaza. Kwa nini? Mambo makubwa yanazaliwa katikati ya maumivu. Na Waingereza wanasema hard times creates strong person. Nyakati ngumu zinatengeneza watu imara. Nyanyua mkono juu nikuombe. Sema, Bwana Yesu, niondoe kwenye comfort zone, niinulie Penina, mpe upako anichokoze chokoze ili nipate akili. Amen. Tumeomba. Mchungaji, hiyo imekaeje? Sasa ole wako, ole wako. Uje, mtumishi, hana Penina ananichokoza. We! Si umeomba mwenyewe? Halo. Nataka ufahamu mambo makubwa hayazaliwi kwenye nyakati nyepesi. Yanazaliwa kwenye nyakati ngumu. Na ndio maana Yesu alipitia aibu. Na hii ni wiki ya Pasaka. Tunaenda sawa? Hii ni wiki ya nini? Ya Pasaka. Na ndio maana Mungu anatufundisha somo la namna hii ya kwamba hata Yesu Mungu angeweza kumwepusha na kile kikombe. Tunaenda sawa? Lakini ili aweze kuiokoa dunia lazima apite kwenye pain, maumivu. Alizarauliwa, akatemewa mate na walimdhihaki. Aliokoa wengine, alafu mpaka wale washikaji waliokuwa nao pale msalabani, kuna mmoja akasema, oya wenzako tuliiba, oya si ujiokoe. Haleluya. Lakini akatokea mmoja akasema, Bwana unikumbuke katika ufalme wako. Alifika mahali akaita, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu alinyamaza. Angeweza kuja kumsaidia, lakini mambo makubwa, biashara kubwa, hatima kubwa, uwekezaji mkubwa hauzaliwi kwenye nyakati nyepesi. I'm very sorry. Mambo makubwa hayazaliwi kwenye nyakati nyepesi. Every successful person has a painful story. Lazima uwe na story ya kuumiza. Sio tu unatusimulia, mimi nilizaliwa, nikapata nafasi ya kwenda kukaa kwa mjomba, mjomba akanisomesha kuanzia primary mpaka sekondari mpaka elevo, nikaenda chuo, nimemaliza chuo, ni Mungu akanisaidia, mjomba akanitafutia kazi. God bless you. Kuna wenzako na mimi hata ada tumejitafutia. Kuna wenzako na mimi kazi tumejitafutia wenyewe, hatuna cha mjomba, ila tuna Bwana. Haleluya. Geukie jirani mwambie hatufanani. Mwambie kwa sauti hatufanani. Mwambie ukiona naomba mpaka makamasi hatufanani. Wewe una mjomba wa kukusaidia. Mwambie wewe una mjomba wa kukusaidia. Mimi niliye naye ni Bwana wa majeshi. Akinyamaza dakika moja, maisha yangu yameisha. Akiniacha sekunde moja, historia ya maisha yangu imefutika. Na ndio maana tunapokuja kuomba Kwa mapozi, maana tunajua anayeweza kutusaidia kwenye nyakati ngumu ni Yesu peke yake. Kuna mwingine anakuja kuomba kwa mapozi. Oh Lord, dear God, I pray in the name of Jesus, bless me, oh Lord. Huyo ana anko wa kumsaidia. Ni wale ambao wamelelewa kwenye mayai. Lakini wale kina Hana, tunatakiwa tumzae Samueli. Cha kwanza lazima mtu akuchokoze ili usirizike na mahali ulipo, ili usirizike na ulicho nacho, kwa sababu Hana alikuwa anapendwa na mume wake, na kuna mtu unapendwa na bosi wako na umerizika. Hata kama bosi wako anakupenda, hiyo ofisi ni ya bosi wako, sio ya kwako. Tafuta chako. Geukie jirani mwambie, mtumishi amesema hata kama bosi anakupenda. Mwambie kwa sauti, hata kama bosi anakupenda, hiyo ofisi sio ya kwako na bosi, ni ya bosi. Mwambie tafuta cha kwako, acha kulizika. Na mimi nataka nikukere kabisa, ukitoka hapa uondoke na hasira. Inawezekana Bwana amenituma wiki niwe Penina nikuchokoze. Baba, nijalie upako wa kuwachokoza hawa watu. Tikise jirani mwambie upendo wa Elikana haukusaidii. Tikise kabisa mwambie upendo wa Elikana haukusaidii. Kinachokusaidia ni uchokozi wa Penina. Bado dakika ngapi? Bado dakika 2. Unga mkono namna hii. Unaniongeza dakika 3, sio? Hebu sema mambo makubwa. Sema kwa sauti kubwa, mambo makubwa hayazaliwi kwenye nyakati nyepesi, yanazaliwa kwenye nyakati ngumu. Alafu sema vita inachangamsha akili. Tikisa jirani mwambie vita inachangamsha akili. Sema amen. Sasa jambo la mwisho, andika uchokozi wa Penina ulimfanya Hana apate akili ya kwenda kuomba kwa machozi ili aweze kuzaa mambo makubwa. Uchokozi wa Penina ulimsaidia Hana aende kuomba ili Mungu amsaidie aweze kumzaa Samueli. Na kuna mtu kwa hapa, oh dear Lord, nipe Samueli baba kama Hana. Baba, si unajua nampenda Hana baba. Wewe. Samueli unafikiri anakuja kirahisi? Yaani kuna mtu unakuta anaomba utafikiri Mungu ni yangu, yani mjomba. Oh baba, unajua Hana ni lolimodo wangu. Baba, na mimi nataka nimzae Samueli baba. Mtoto ambaye ni bora mara 10 zaidi ya nani? Ya watoto wa Penina. Baba, na mimi nipe Samueli. Samueli haji kirahisi my dear. Mpaka uchokozwe upate akili ya kwenda kuomba. Bwana asifiwe. Kwa mfano, sio kwa ubaya, ila nataka unielewe. Unga mkono namna hii, macho upaone hapa. Hapa tuko na mama, tuko na mtoto. Atakavyoomba mama sio sawa na atakavyoomba nani? Kwa sababu mtoto anajua mama yupo, ila mama anamtegemea nani? Siku mama hayupo, huyu bwana mdogo ndio atapata akili. Akija madhabahuni atagaragara. Sasa unisikilize. Hana walikuwa wanaomba, wanaenda kuomba mwaka kwa mwaka na anapewa na sadaka. Kwa muda miaka 3 hakupata majibu.
Tunaenda sawa? Lakini kuna mahali alibanwa. Penina alimchokoza Hana, akafika mahali ana delicious food. Uchokozi wa Penina ukamwondolea appetite ya chakula. Anapendwa na Elkana, uchokozi wa Penina ukafanya hata upendo wa Elkana uwe si kitu. Biblia inasema aliinuka kwenye chakula akaenda madhabahuni kuomba. Zamu hii alipoenda kuomba, hakuomba kama miaka mitatu aliyokuwa anaenda na familia. Zamu hii aliomba kwa machozi, sio kwa mapozi. Tunaenda sawa? Na ndio maana watu nasema njoo kanisani kwa machozi na sio kwa mapozi. Hapa hatuji kuangalia ulivyovaa, kila mtu ana business yake. Tunaenda sawa? Kila mtu ana jambo lake, kila mtu amebeba destiny yake, kila mtu amebeba hatima yake, kila mtu ana jambo analotaka litokee. Tunaenda sawa? Kwa hiyo kama Penina asingemchokoza Hana, asingeenda madhabahuni kuomba kwa machozi. Tunaenda sawa? Kama Penina asingemchokoza Hana, angeendelea kubugia chakula, Hana angeendelea kula. Lakini Penina alipomchokoza Hana, Hana alipata upako, akaenda kuomba na alilia kwa machozi ya kwamba Bwana, nimechoka kuchekwa, nimechoka kusemwa, na kama usipoyaona machozi yangu leo sitaondoka hapa. Na Biblia inasema yule kuhani Eli akamwambia Hana, enenda kwa amani na Bwana akupe haja ya moyo wako. Ninakuombea mchana wa leo, Bwana angalie uchokozi wa Penina kwenye maisha yako. Bwana angalie wanavyokupiga vita. Bwana angalie wanavyokusema. Bwana angalie wanavyokuchukia. Akupe Samueli wako leo. Wako wapi wanaonielewa hapa? Nasema akupe Samueli wako leo. Pokea Samueli wako kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Oh, hayo maumivu ulionayo yamzae Samueli kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Nisaidie kugonga na jirani yako, mwambie Bwana akupe Samueli wako. Inuka, gonga na watu wawili watatu, mwambie Bwana aone kulia kwako, aone maumivu yako, aone uchungu ulionao, akupe Samueli wako. Wako wapi wanaopokea Samueli hapa? Sema amen. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, mwambie kwa sauti jirani, bado sijasikia, mwambie jirani, kuna Ijumaa ya mateso. Mwambie kuna Ijumaa ya mateso, kuna Jumamosi ya aibu, lakini kuna Jumapili ya heshima. Mwambie kuna Jumapili ya heshima. Natangaza Jumapili ya heshima kwako. Natangaza Jumapili ya heshima kwenye maisha yako. Wako wapi wanaonielewa hapa? Haya, ya, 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 ya. Wale wale waliokucheka watamuona Samueli wako. Wale wale waliokupiga vita watamuona Samueli wako. Wako wapi wanaonielewa hapa? Gonga na watu wawili watatu, waambie Samueli wako anakuja. Zunguka, zunguka, watabirie watu wawili watatu, waambie Bwana aone machozi yako, Bwana aone wanavyokusema. Akina Hana walioko hapa, sema amen. Watu wa Arusha, haleluya! Watu wa Arusha, haleluya! Kuna vitu kwenye maisha vipe muda. Mwambie jirani, nipe muda. Mwambie Penina uliyekaa naye, nipe muda. Gonga na watu wawili watatu, mwambie nipe muda. Give me time. Mwambie nipe muda. Tafuta watu wawili watatu, mwambie nipe muda. Yeah. Wanaojua unapoteza muda, mwambie nipe muda. Wanaona machozi yako, mwambie nipe muda. Wanaona kazini haueleweki.
Mkono wako juu mbele za Bwana.